Nasema hivi, kama una kitambulisho hauna.
Nyere.
Naam.
Tu wa dokta. Iga mambo tugapange vizuri. Nafikiri mkwamsikira mheshimiwa vinono. Iba ambaye kana chitambulisho iba kabana uli.
Kalamba tsetsetse.
Kalamba. Susagare iba ambaye kila mwengeze na chitambulisho. Simosi mkwamba vitambulisho mnavyo. Simkwamba vitambulisho mnavyo.
Uravyo kitambulisho una pesa.
Aya sawa. Mtu edze iba na chitambulisho chare na uli abiyekai.
Mheshimiwa kwenda to sana kweza na UPA hiyo. Jana mino juzi na hospitali saidi kakalumira kagwa mnazini. Nafika wabona mpigira PA ni mteja. Ayatuliani sana.
Nyamazeni, nyamazeni, mkutano mmoja.
Najaribu kumfuatilia tali gunzu yeye nikamfuatilia bado mpaka kaza nkamwona kwanza ukaenda tu sana kweza hivyo. Mheshimiwa ukaenda tu kweza naye hiyo. Maana hii ndio tutautibiwa kuna juzi sa mkongo wabo kadangwe tibiwa na mwatakasha sima ya kuna biaze na mino nchimwenza mino simvasa mino niendeni sasa.
Ye pia mwanzo wa kuruhusa iye. Iye pia kuruhusa iye.
Unandola uwe. Unandola. Ndola lakini namwambira rero.
Mheshimiwa, mheshimiwa nyamala, mheshimiwa. Hichi kijamaa cha ringa sana cha Msambweni. Nasimanya mpie wa vivi.
Kasima wangmarirani.
Kwenda la Msambweni na sino baba.
Aya tuwani. Aya mkwamara wa marenu. Mkwamara wa marenu.
Kaka punguza.
Mheshimiwa bwana ano atwa Matuga na tabu. Ano atwa na tabu ano.
Tabu zani.
Shida zenu mwimu zose mnaziria kwangu. Mtu dzabwa kagwa mnazini mheshimiwa shida narerwa mimi nambwa mtu nimtsukure hospitali. Mtu dzabwa kali akakashiba shida narerwa mimi. Leo umefanya vizuri kuja mheshimiwa uelezea watu wako. Mtu dzabwe mwana akaereza akatsopoka wenye shimo la choo anaelezwa mimi. Mwambire mheshimiwa, mwambire mheshimiwa. Hiyo mheshimiwa pia ana majukumu ge na serikali kuna miundo mbinu ambayo yayika kusaidia vitu kama hivyo, lakini mwimwi kila nchikueleza nitamwelewa. Wona nipigira siku siku manane kukapanga mino niendeze.
Sasa kaka kapigiayo.
Mheshimiwa rero ukenda atokwedza iba ueleze hayo mambo gasha. So weni mkwangu unanipigira mimi mino daktari mino. Mino daktari mino.
Lakini supie.
Mino daktari. Mheshimiwa ukenda atokwedza ueleze mwenye maana kandre mweza mino watu wa Matuga. Iyu mheshimiwa rero ababo iyu mwenye iyu. Mheshimiwa taka uime ueleze igo mambo gasha ili amanye kare no fahamu watu wa Matuga maana ona kama vi taelewa mino ndakusaidia ni nani mino. Mheshimiwa ukaenda to sana maana mimi kazi ngeitaka kweli UPA lakini pikandre mweza mheshimiwa ukaenda to rero kukaraibo ueleze ano maana ano atu ndi wanda kwedza dzani orage maana si kazi ino yenu mvituko kamwe hivi ba mheshimiwa
Hamjambo watu wangu wa Matuga, mko salama? Asante. Kwanza Bwana Beka, sikafurahi viramba vyokajibu inya nainsi. Inya nainsi ndo ambao wakazi. Na chikamonda ajibu hivi simanye hiyo kazi kombere ndavireka vivi.
Mwambie.
Ganje na tuandaga bisha ofisini, lakini ukweli sikafurahi na majibu.
Mwambire iye mheshimiwa, mwambire.
Lakini wakati hatu anamlaumu Beka pia lazima pia nasi amanye kama twana majukumu geo. Sasa serikali mambo manja ambapo bishira che mambo ga afya, si ndio? Ambaye ana mimba, ambaye akapata ajali, ambaye ni mkongo wa kawaida. Lakini sasa serikali wa sasa yalavya taratibu za kila mtu azandikishe shago mnagwe buta mnagwe beka kubado ambira inya.
naambira lakitasikira mheshimiwa.
Sasa nafikiria hivyo pia na lazima mzilaule kidogo. Na wakati unaziandikisha na serikali yaamua kwamba ambaye kana uwezo andarivirwa, ofisi yangu ya mbunge pia inasaidia kuona kwamba twanarivirwa, lazima ukale na chitambulisho. Na imani bado kila mtu chitambulisho anacho, si ndio? Kila mtu ana chitambulisho. Unatekana uwe na chitambulisho tu macheyo uwe ukaendaje ukaandikishwe. Chikama kuna uwezo wa kuriwa tayari mtandao ndio kuweza kuriwa, na chikama pengine ukazidiwa zaidi unasupira ofisini, so unahakikisha unaendaje unazisaidia na chako uwe ndakale nacho cha mchetu ama na mchetu cha mlumeo na ara nao ambao nao achire skuli na zaidi ya miaka 18 na vitambulisho pia nao wanaweza kunufaika kulingana na hiyo mradi wa utuani wa SHA. Nafikiri wakati atu wakaziandikisha hizo lawama nyingi ambao chema mwenzere yu bwana tazindakalawo. Undakala tunabo ukabwa mnazini ama na ukaba ajali uchibi hospitali unaonyesha kama waziandikisha SHA ukaribirwa nendaza unatibiwa bure bila maribo gogosi. Sawa ndugu zangu? Lakini wakati wowote pengine mtu ana dharura akakupigira, tafadhali ajibu vizuri bila simu, waeleze, na pia unirere kwamba kuna mzee fulana na mama fulana na matatizo, atomsikize umsaidie, lakini hala hala chitu ambacho chindatekana ni chitambulisho.
Ama neno
Sawa. Sawa. Unaona. Sasa hivyo ndio ambavyo tuandawie. Nakushukuruni sana ndugu zangu, na pia nashukuru sana vile ambavyo kwamba kama tu abamwengani, si ndio? Sinunda saidiana ni chimaendeleo, chiafya, chielimu, kila chitu. Kwa hivyo nshukurana tu abakishane nenyu mwenga wenu. Siku hizi atu magulu gakala kunyendeka matatizo na imani kuna njina akatumia bodaboda na kwenda bodaboda ba awabo bodaboda mtu anakudai na sigo malengo go kwa kile ucheza mkutanoni ukalunda pata chitu, lakini je mchuyizirwa chidzi ulita za gwenchidzi 50 vibaya. Na kwa sababu minonda uka nyuwe ambaye nakika nchimubani kamanaga njina nkwewa akachimbira nazo na manyasino ino siasa ndiwo ukayona. Mtu unayeona chimbira nyuwe ambaye kati yenu nchimubani nchuka wanda kata wana matatizo. Daktari. Iyo daktari mnakika kana wasiwasi managa na pesa za hospitali. Haya. Daktari nzoiwa lakini sasa
Roko titarna mifuko.
Mifuko iko mama, iko salama.
Tukutatiza
Ni yeye si yeye?
Haya. Ayabwira unda uyezurulizira na uliza wala fulole vramba vyanda. Haya, asanteni na waja barikiwe. Asanteni sana.
Nadhani amana yenu mmeipata, tumeiona ndio hii hapa. Sasa tunaoganywa kulingana na wale ambao wana vitambulisho.
Mheshimiwa richa maraiga mambo gaiba tabaka kugwa vurugu iba richa gamare alafu narindredze ko gariwa.
Kama huna kitambulisho hauna chako. Umenyelewa? Nasema hivi, kama huna kitambulisho hauna.
Nyere tu wa dokta.
Naam.
Iga mambo tugapange vizuri. Nafikiri mkwamsikira mheshimiwa vinono. Akaamba ambaye kana chitambulisho iba kaweza kukata sha, si ndivyo?
Itakuwaje na sisi pia tunsikiza mkutano mpaka mwisho? Hebu msurere iba.
Nyere nsikiza.
Nakusikiza sana pia.
Iba ambaye kana chitambulisho iba kabana uli.
Kalamba, kalamba tsetsetse.
Kalamba. Susagare iba ambaye kila mwengeze na chitambulisho. Simosi mkwamba vitambulisho mnavyo. Simkwamba vitambulisho mnavyo.
Uravyo kitambulisho una pesa.
Aya, sawa. Mtu edze iba na chitambulisho chare na uli abiyekaya. Sonera ya wenu iba. Uwe dokta usagare iba tabila wasiwasi. Mtu edze iba na chitambulisho che unamba na uli anaweza kwekaya.
Unakuja hapa na kitambulisho chako, unachukua nauli unaenda. Kama hauna utadili nawe pole pole.
Ehe. Iye mbe chitambulisho chabiye anacho kare iye.
Laini laini.
Hiki ni chako wewe.
Nchakwa hicho mumbe.
Michi changu cha bwanangu.
Haya mambo gapi vigano bwana pia. Mtu akaza cha mlumewe nane ya nane.
Sasa itakuwaje mimi kitambulisho nacho na nakuja kutoka asubuhi hapa. Nitaenda vipi? Na kitambulisho cha bwanangu niko nacho.
Tupeni fea yetu.
Tundamini vibyano ni anao kamata na vitambulisho.
Amba wanangu. Amba wanangu na nakuja mkutanoni.
Kamata mna chitambulisho bukara kanda iko mama, kara kanda na nao iko.
Twende, twendeni wanangu. Basi. Ni nani? Hebu acheni kelele, kwani sio Waislamu nyinyi?
Sisi wenyewe tuko na vitambulisho tupate pesa. Nendeni zenu huko mtakata. Vitambulisho mtapewa. Wenyewe tuko na kitambulisho na tupewe.
Yaani
Mtu ambaye kana chitambulisho kalamba iba.
Wamadi mdabiadza kafuatilia pesa.
Ehe, hivi. Na mnataka mtu aliye na chitambulisho mheshimiwa akika mradi kwa vitambulisho ndivyo paka mitaani kwa vinarewa mtangoza kukata vitambulisho.
Yaani mwaniudhi nyie mjai niudhi kama siku ya leo. Yaani nakaa hapa kutoka asubuhi mpaka saa 6 alafu mwasema sipati pesa, sipati mwino mwajinga basi.
Bauke iba wa mama.
Hebuni.
Mzee mwenyewe fanya mambo yetu, tupatie pesa tuende zetu.
Miwani.
Kazi iendelee.
Naweza rudi hapa.
Twendeni, usirudi, twendeni nyumba na watoto wake na afuata pesa. Hicho jambo kiwezekani.
Mimi naweza chukua hizi pesa.